Mama ambaye akili yake, jana tulisema na bado tunaendelea kusema, wazazi msiwe mnafanya vitu ambavyo mpaka sisi wenyewe tunawashangaa hao watoto mmewatoa wapi. Yaani mzazi unafanya kitu mpaka yani mtu anakushangaa mtoto umemuokota. Unajua mpaka watu wengine wanajiuliza mara mbili mbili, huyu ni mama yangu mzazi ama ni nani? Na pia mzazi, kama haujajiandaa kuwa mama, jaribu kujizuia. Yaani tunaongelea kwa wale wazazi ambao wanakuwa na watoto lakini wanashindwa kuwahudumia ama kuwashughulikia na kuwalea vizuri watoto wao. Kama mzazi haujajiandaa ama haupo tayari kuwa mama, jitahidi. Njia za kujizuia zipo nyingi, sio tu mnatafuta watoto kumbe nyinyi wenyewe hamjamaliza. Mzazi unashindanaje na mtoto wako? Au mzazi unamwambiaje mtoto ambaye mtoto miaka 12, 13, 14 unaanza kumwambia atafute wanaume? Mtoto aache ajihudumie mwenyewe. Na wakati wewe mwenyewe ndio ulimuita, kwa ulimuita ili umfanyie ni biashara. Unaanza kumletea mpaka na mibaba ndani. Mama akili kama vile anaikanyagia kwenye nyayo, yani kama vile anakanyaga akiwa anatembea lakini ndo kaikanyagia kule.
Hapo sasa waambie.
Hii yote shida ya kuto kujitambua. Sio kila ambaye, ndio maana nasema sio kila ambaye anapata watoto huwa yani tunasema ni mama bora. Kuna wengine ni mama tu kwa sababu imetokea, pengine pia kwa sababu pia alikuwa huo uelewa, pengine pia kufanya hivyo wa kuzuia baba akasema pia asipate ujauzito alikuwa hana, ikatokea tu akapata hao watoto. Yani kuwa mama ni lazima unakuwa mama, unasimama kama mama. Sio tu kuitwa mama ukajiona wewe umeshakuwa mzee. Wewe mlekeze sababu ni mzazi tuseme labda.